Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025, jamii ya Kiislamu nchini Burundi imeweza kuandaa kikao cha kutathmini mwaka uliopita ambao tunataka kuumaliza, kwa sababu hivi uongozi umefika kwenye miezi mitisa na siku kadhaa. Tumekaa katika kikao kikubwa ambacho kimejumuisha viongozi kwenye daraja ya nchi ambao ni mufti na naibu wake, kadhi na naibu wake, baraza la mashekhe, baraza la maimamu, baraza la misikiti, baraza la vijana, viongozi wa mikoa, viongozi wa matarafa 42 na viongozi wa baadhi ya kamati kamati tofauti tofauti za jamii. Lengo kubwa ilikuwa ni kujitathmini, tumefikisha wapi yale malengo ambayo tuliyoweka mbele, na ndo sababu kwa hii siku ya leo alhamdulillah tumepita tunaanzisha. Kabla ya kuja katika kikao hichi, imebidi tuanze na kazi ya kwenda kwenye kivirusangi, tunaita kwa lugha ya taifa kivirusangi, travaux communautaires kwa lugha ya Kifaransa. Tumepita tunaenda pale tukajumuika, tukaangalia yale malengo tuliyoweka mbele, hasatan kuboresha au kujenga jumba la ofisi la Ikulu ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Tumeishafika wapi? Na alhamdulillah kila kiongozi ameweza kujionea kwenye tumefika na ameshuhudia, na nafikiri inshallah taala itakuwa ni sababu ya kuweza kuendeleza kuchukua michango tofauti tofauti ya watu, kwa sababu jamii inajengwa na wenye nayo, sio watu wa nje. Jamii inajengwa na wenye nayo, na ndio sababu tunawaitia watu wote wa kutoka nchi mbalimbali, wazaliwa wa Burundi, Waislamu wa Burundi na wale ambao ni Waislamu wapenda kheri wa nje ya Burundi, waweze kuangalia lile jengo, waweze kuweka michango yao, tuweze kusonga mbele, tupate Ikulu, jengo ambalo linanasibiana na jamii yetu ya Kiislamu tukufu. Na lengo la kikao chetu vile vile ni mafunzo makubwa yako yanapewa viongozi mbalimbali, kile ambacho tunaitwa renforcement de capacité kwa lugha ya Kifaransa, kwa kutaka wao viongozi bora wajue kuendesha mambo yao, wao ni viongozi wa kuweka mikakati tofauti tofauti na kuweza kuchukua hatua ambazo ni nzuri kwa jamii yetu ya Kiislamu. Na ndio sababu mafunzo haya yatachukua siku mbili. Atachukua siku mbili tangu leo na kesho, wako tunawapatia mafunzo kiasi ambacho kila umoja katika jamii ya Kiislamu anajiuliza, lau tungelikuwa tunapata mafunzo kama haya, labda jamii yetu ingetengamaa, ingekuwa nzuri. Ndio malengo kama hayo inshallah taala. Na hii ni atelier, ni mkutano wa pili ambao tunafanya. Wa kwanza ulikuwa Gitega, huyu umekuwa Bujumbura, huenda labda mwingine tukapeleka sehemu nyingine kwa viongozi wetu, ili tuone kama tunaweza tukafanya asbabu. Sisi ni asbabu lakini natija ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah katika harakati kama hizi akatuonea huruma na sisi akatupa jamii bora ikawa ni yenye kusifika ndani ya nchi na ndani ya jamii na ndani ya ulimwengu mzima.
Mbali na Mufti, naibu kadhi naye alisisitiza juu ya nafasi ya elimu, umoja na nidhamu miongoni mwa viongozi wa Kiislamu. Viongozi wengine walioshiriki walitoa maoni na shukrani zao juu ya umuhimu wa semina hii kwa kizazi cha leo na kesho.
Kama mmevyotaka kujua, tunamaliza semina ambayo tumeianza jana na leo mida hii ya Jumapili ya dhuhuri tunamaliza. Ni semina ilikuwa inalenga kwanza, imewakusanya nyanja zote za uongozi wa jamii ya Kiislamu COMIBU kwa mustawa wa Burundi nzima, walikuwa hapo nyanja zote na kutathmini mambo ya jamii, na hivyo tulikuwa tunaye mwelekezaji ambaye amejaribu kutukumbusha mengi tu. Ni lini mtu anaweza fikia kuwa kiongozi bora, ile leader, kiongozi bora na sio bora kiongozi, kiongozi bora.
Kwa hiyo tumechukua mengi toka jana mpaka leo Jumapili. Alhamdulillah. Kimechobakia labda ujumbe wangu kwa wote ambao walikuwa wamehudhuria ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, enyi ambao mlioamini, kwa nini mnasema mambo msiyotenda? Ni chukizo kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukaa mkisema mambo ambayo hamtendi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu yale tumepokea toka jana Jumamosi tarehe 20 mpaka leo Jumapili, insha Allah twende tuyaweke ndani ya matendo. Bila shaka jamii kwa uwezo wa Allah itakuwa inaelekea kuzuri, na sehemu popote pale nchini patakuwa pana kiongozi ambaye kwa kiasi fulani kiongozi bora. Tunamwomba Mwenyezi Mungu taufiki kwa hayo biidhnillah. Shukrani zangu za dhati pia kwa vijana nyie ambao mnajitolea muda wenu inshallah kupeperusha mambo ya faida kama haya kwa mustawa wa dunia nzima. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Ni juhudi kubwa ambazo mnazifanya, mkutane na juhudi hizo kwenye mzani wa mazuri yenu siku ya Kiyama insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu COMIBU iliyokuwa bora, COMIBU yenye kufikiria na kuleta matunda kwa mustawa wa nchi nzima, kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu.